Unathubutu vipi kunichiti Mona? Sasa unachita kijana mdogo sana. Sasa sikiza, yule kijana naenda kummaliza.
Mapenzi ya usaliti.
Unathubutu vipi kunichiti Mona? Sasa unachita kijana mdogo sana. Sasa sikiza, yule kijana naenda kummaliza.
Tafadhali naomba usimuue, nakuomba usimuue tafadhali. Tafadhali naomba usimuue.
Sasa nisikize vizuri. Ukitaka nisimuue hakikisha unaachana naye. Umenisikia?
Sawa sawa, nimekusikia.
Nisingekuja duniani kama ningefahamu binadamu.
Mr. Femi, unajua umenikosea sana rafiki yangu wewe.
Ndio Mr. Masha. Unasema nini Mr. Masha?
Hivi yule kijana ambaye unataka kumwangamiza, ulikuwa unajua kama ni mdogo wangu mimi, tena mwanafunzi wako.
Samahani sana. Unajua Mr. Masha, ile siku nilikuwa na hasira sana. Sikuweza kumtambua.
Hasira.
Samahani kwa hiyo.
Mr. Femi, usiwe na shida, sawa? Wasiwasi ondoa kabisa. Huo mpango wa kumwangamiza yule kijana mimi naunga mkono
Waunga mkono?
kabisa.
Na si ni mdogo wako yule?
Naelewa kabisa kama ni mdogo wangu, lakini nikimwacha mimi nitaingia kwenye shida na mwisho wa siku mimi nitafungwa.
Shida gani tena? Kwani kumetokea nini Mr. Masha?
Ni story ndefu ila kiufupi sasa, unajua mimi ndio nilihusika kwenye vifo vya wazazi wetu wakati Vajra akiwa South Africa kimasomo, na aliporudi nilimwambia wazazi wetu walipata ajali na wakafariki pale pale. Sasa yeye haamini, yaani kila siku ananiuliza wale wazazi walizikwa wapi, vitu kama hivyo. Sasa mimi ile hilo swala limenichosha. Sawa, sasa huu mpango wacha uendelee. Sawa Mr. Femi?
We.
Ndio. Sasa ili zoezi mimi naona wacha liendelee.
Mshughulikie vilivyo.
Ili wewe ubaki na mpenzi wako, mimi nibaki na amani yangu. Sawa Mr. Femi?
Kabisa. Sawa.
Sasa samani hapo nje hapo nimeona gari, sijui ni ya kwako.
Ndio. Oh, ile gari yangu bwana Mr. Masha. Kabisa.
Okay. Sasa kama utojali unaweza kunishusha hapo kwenye garage. Najua nimepea gari yangu ina mwezi sasa. Sasa mafundi wanizungusha.
Oh.
Sasa kama utojali wewe, tuko pamoja kwenye hili.
Usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi bwana. Wewe bwana tuko pamoja sana bwana.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona shule umejitahidi.
Sasa Mr. Masha, kama nilivyokuambia bwana.
Kabisa. Lakini hakikisha, najua wewe kwenye serikali unajua na wakubwa kwenye serikali. Kwa hakikisha hili jambo libaki chini ya maji.
Wewe usijali.
Sawa?
Unajua mimi najuana na wale wakuu wa idara ya polisi.
Okay.
Na nikipiga simu moja tu kesi inazimwa na hakuna mwanzo, hakuna atakayejua kabisa kuhusu hii story.
Sawa. Sawa. Hiyo tumemaliza.
Wewe niamini kabisa. Upande wa serikali, wewe fanya biashara zako kama kawaida na mimi nafanya shughuli zangu kama kawaida. Kijana tunampoteza,
Sawa sawa.
Sawa.
Sidhani kama kuna mtu atajua
Ah, kuna hiyo ni chini chini.
kabisa.
Alafu hii shule yako naona kidogo siku hizi jitahidi sana.
Hapa Mr. Masha watoto wanasoma.
Matokeo ni mazuri, maana matokeo hivyo wanafunzi yani wametulia, ila ndio maana yani mdogo wangu sasa, lakini hiyo tuachane nayo story.
Tutaharibu siku. Sasa mimi nashukuru watoto wanasoma na nafanya vizuri. Kuna utulivu mwingi sana kabisa kabisa.
Sasa naona
Nashukuru sana
najua kwenye mji mzima hii shule ndio nasifika ya matokeo mazuri na vitu kama hivyo.
kabisa.
Hivi mbona baba hataki kuniambia ukweli? Na kama mama ashakufa, si aniambie tu. Kwani mama kafanya kosa gani?
Nisingekuja duniani kama ningefahamu binadamu wanamwaga damu, vita, manyanyaso haviishi, kila siku ni balaa.
Kiukweli nimemiss sana mamangu. Hapa lazima kuna jambo, maana haiwezekani mama aondoke. Hapa lazima kuna kitu.
Mona Lisa, naogopa mimi, nitaiweka wapi sura yangu? Mapenzi yananitesa. Oh, Mona Lisa, mateso.
Fika nikwambia ukweli kuhusu mama yako. Na mama yako hajasafiri, ila
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Wewe, Lisa. Lisa. Wewe, umeelewa? Nani amekupa ruhusa kulewa kwa hii nyumba? Ah? Wewe umeanza kulewa lini? Yaani unalewa sasa hivi?
Karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Hapa kuna shida. Wewe Lisa.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu
Hivi huyu ameanza lini kulewa na kutumia hivi vileo?
halinitete mwanao napata
Alafu isitoshe huyu ndo tumaini langu, huyu ndo mwanangu pekee.
kuna ugumu utanipa.
Sasa akianza mambo haya, nani ambaye atashikilia zile biashara zangu? Ama yafanya hivi kwa sababu ya mawazo ya mamake? Sasa mimi nimeisha. Kama sitamwambia ukweli, naona nikipoteza mwanangu, tena nampoteza na mikono yangu miwili.
Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti.